Leo ni siku ya furaha kubwa kwetu hapa mjini Marsabit kwa sababu tuko na graduation ya wanafunzi ambao wamehitimu katika kufanya kompyuta. Hii mambo ya kompyuta tulianza 20th September 2024. We promised that we are going to set up, tutengeneze mahali watu wanaweza jifundisha kompyuta, wanafunzi wetu, kwa sababu kuna mahitaji ya hii kompyuta, kwa sababu wanafunzi wengi ambao walimaliza secondary school na hata university hawakuhitimu katika kufanya computer classes. So hii kompyuta inaweza saidia wanafunzi kwa njia nyingi sana zaidi. So ndio tulisema, mbeleni tulianza na kompyuta kama tano, baadaye Mwenyezi Mungu akatubariki, saa hii tuko na kompyuta 15, na mbeleni tunafundisha wanafunzi wakikaa wawili wawili katika class. Saa hii tuko na wanafunzi wanakaa moja moja na tuko na kompyuta 15. Kwa siku tunafundisha wanafunzi 45. So leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, wanafunzi waliohitimu leo ni wanafunzi 89. Na tunashukuru, na siku kubwa sana, ni siku ya furaha. Mliona kwa wanafunzi wale wako hapa na wale wako huko ndani, tumeshangilia, tumefurahi. Hawa sasa wataenda kusaidia kujenga. La kwanza, jambo la kwanza ilinipatia motisha kwanza hizi madarasa ya kompyuta katika Marsabit ni mimi mwenyewe nimepitia nini katika maisha yangu. Na wakati nilikuwa katika chuo kikuu nilipata shida, nilisoma USIU. Nilikuwa na shida because nilitoka huko kijijini mbali Gargarsa. So sikujua mambo ya town, na wakati hiyo ilikuwa MS-DOS. So nilipitia mengi, mimi mwenyewe nikajiona nimepitia mengi, na sitaki wengine wale wamebaki huko katika vijiji wapate shida ile nimepata. So tunahakikisha wanafunzi wetu wajifundishe kompyuta. Lingine ni wanafunzi wengi katika Saku constituency ambao wanapata grade ya C plus and above. Lakini hao wanafunzi, kuna kitu wanaitwa KUCCPS. Hawawezi hata fanya hiyo registration, na wanafunzi wengi wanakosa hiyo chance ya kwenda university kwa sababu hawajimudu kufanya hivyo. Na ingine ni wazazi. Mimi najua katika hii constituency watu wengi wako na shida ya kifedha na hawawezi saidia wanafunzi wao kufundishwa katika, ulisikia hata wazazi walisema hata kufundishwa kompyuta ni kutoka 10,000 mpaka 20,000, wengine hata hawapati hata shilingi 500. Kwa hivyo tulihakikisha wanafunzi wetu wote wajifundishe hiyo kompyuta because ya pili, ya tatu, I mean, ni mambo ya ukiangalia vizuri katika mahitaji ya kuajiriwa katika company tofauti tofauti, kompyuta ni basic, lazima upewe, uhitimu, ndio ukimaliza hiyo kompyuta unaweza pata hiyo nafasi. Ndio maana wanafunzi wetu wote karibu wengi wamekosa nafasi nyingi katika kutafuta ajira, katika kuwasiliana na ulimwengu mzima, unatumia hii nyingi. Njia la kwanza tuliweka ahadi tarehe 20, nakumbuka vizuri, tarehe 20 mwezi wa 9 2024, tulisema ya kwamba Marsabit County, and not Marsabit County, actually Saku constituency, we just specifically tunaenda Saku constituency, ni sehemu ambayo ni ardhi iko na rutuba mzuri. Sasa ile kitu tulitaka kusaidia jamii katika kilimo, kilimo biashara. Kwa sababu gani? Hii Saku constituency ukiangalia mchanga yetu, ukiangalia na ya Meru ama sehemu zingine, ni mchanga ambayo iko na rutuba vizuri. Shida kubwa hapa ni maji tu. Tungepata maji, tungejisaidia. Ya pili, ardhi nyingi katika hii constituency, ardhi nyingi ni kama bado iko misitu. Misitu. Zamani watu wetu wanafanya ufugaji. Saa hii ufugaji, kwa sababu ya ukame, climate change, nini, ukame imepoteza hii mifugo yote. Saa hii wangefanya kilimo biashara. Hiyo tulisema tuhakikishe tusaidia watu wetu, tulinunua trakta. Mimi mwenyewe nilichukua deni trakta ambayo nilisaidia kulima shamba. Season iliyopita tulilima 40 hectares. So katika sub-location nane tulitafuta watu maskini tano tano katika kila sub-location. So tukapata watu 40. Kila mtu tukasaidia kulima Eka moja moja na ikakuwa eka 40. Hii season inayokuja tunataraji kufanya zaidi, isipokuwa tuko na tatizo kidogo ya kifedha, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tukue jukumu la kulima shamba maybe eka 100. Tukiendelea mbele tunaweza fanya kazi Saku constituency yote kwa kiwango yetu ikuwe imepata, irudi kama Meru hivi. Asante sana.